Jina langu kwa chombo nachopiga naitwa Zomboko au Mzee Nyota mkono wa chuma. Jina langu kamili naitwa Caesar Swedi, mtoto wa Mzee Kalinga. Kabila yangu Mnyalu na ni mwe wa kwanza kupiga tumba.
Kwa Watanzania ambao mara nyingi wanafuatilia live band wangependa kujua hii ni ngoma ya aina gani na vile vile matumizi yake ni yapi kwenye live band hii?
Matumizi yake kwa mfano kama hivi anapiga yule drum, mimi nakuwa na msindikizaji wake, yani mimi ndio mchombezaji. Yani mziki ndio nauweka unapata level ya juu kusikika kwamba ni kitu gani kinacholia. Tofauti na hii ya kawaida kurepu tu ya kawaida, tofauti kubwa sana. Na hiki chombo jina lake inaitwa tumba, hizi ngoma mbili. Au kwa jina lingine anaita konga.
Na kwa yule ambaye angependa kujua ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye kazi hii ya upigaji ngoma hasa kupitia live band?
Du, ni kweli wapelelezi. Bila shaka naona umenifuatilia sana. Mimi kweli nilikuwa mcheza sarakasi, nikatoka kwenye sarakasi nikawa mwigizaji, nikatoka kwenye maigizo nikawa mcheza ngumi, boxing. Nikaacha kwenye ngumi moja kwa moja, sasa hivi ndio maana napiga tumba.
Zinamaanisha zamani ulikuwa kama vijana siku hizi wakina Mandonga.
Ndio vijana sasa kina Mandonga. Na mwalimu wangu wa kwanza kabisa anaitwa Mzee Juma, au sasa hivi kwa jina lingine wanamuita Mazola.
Na kipi hasa ambacho kikakuvutia? Umesema umeanzia kwenye sarakasi, ukaingia kwenye ngumi, ukaingia sasa hivi kwenye ngoma hizi. Nini ambacho kimekuvutia zaidi?
Sasa kwa sababu gani? Kichombo nilikuwa nakwenda kwenye dansi sana, nasikiliza, nakuta miziki mingi sana wanaopiga mziki wa dansi. Nakuta chombo hiki wengi wapigaji hakisikiki na hakina radha. Yaani anapiga mikono na kwa imechoka, anapiga haendi na mwendo ule wa mziki. Unaweza kukuta anapiga alafu kukuta anatoka kabisa nje. Nikaona kwa nini kichombo mimi nakijua kukipiga, kwa sababu kwenye madrasa nilikuwa napiga dufu. Alafu shuleni nilikuwa napiga brass band. Sasa na hii nikawa navuta hisia, nikakuta ngoja niingie huku.
Umesema kitaalamu kinaitwaje?
Inaitwa tumba au kwa jina lingine wanaita konga.
Tumba. Tumba ama konga. Na sasa hivi tupo kwenye shindano la Vodacom Lugalo Open. Tumepata fursa ya Mwenge Jazz Band kuja kuwapatia burudani washiriki pamoja na ambao wanakuja kushiriki kwenye shindano hili. Umewaandalia nini ukilinganisha watu wanatoka viwanjani watakuwa wamechoka, kipi ambacho umewaandalia?
Nimewaandalia burudani mbalimbali, yani kusikiliza mdundo wa hii tumba. Mtu akisikia atakuwa anakumbuka, kwa sababu vile vile kwenye tumba unaweza ukapiga ngoma ya jadi kidogo. Kwa mfano labda unaweza ukapiga kwa hao wanaopiga, wanatumia sana kwenye taarabu, anapiga hii. Hata hawa ndugu zangu wa yao wanapiga hii ngoma, na ndugu zangu vile vile watu wa Zanzibar wanapiga hii ngoma kwa kutumia ngoma zao hizo za jadi.
Na matarajio ni yapi? Hiki ambacho utakiwasilisha unadhani utawezaje kuwashikisha ama utawezaje kuwashawishi wote ambao watafika siku hii ya leo kwenye shindano hili?
Shindano hili la Vodacom napenda sana sana, na walokuwa nje ya pembeni watasikia kwamba nawakumbusha kwamba huyu Mzee Nyota anapiga kitu gani, na hao wageni wangu watakuja leo hapa watasikia na watakumbuka kwamba huu mpigo kama vile wadufu, huu mpigo kama wa rumba, huu mpigo kama wa chacha. Wazee wa zamani wale wanacheza rumba, chacha, unavaa suruali yako buga hivi na laizoni, unaseleka taratibu sana hivi. Kwa hiyo watakumbuka enzi hizo, na vile vile bila kusahau sana sana, kwa sababu chombo hiki nilivyofika, kuna mtu mmoja anaitwa Shukuru Majaliwa. Uninaye hapa, ni mwimbaji mzuri. Huyu alikuwa ananielekeza mara nyingi sana, Nyota piga kama hivi, Zomboko piga kama hivi. Wakati mwingine naona huyu kama ananisumbua, kumbe ndo alikuwa ananiweka vizuri zaidi. Ninaye yupo hapa anaitwa Majaliwa Shukuru.
Kwa Watanzania unawaambia nini?
Watanzania kwa kweli nawakumbusha kwamba hiki chombo kwa kweli tukiweke nacho mbele sana, kwa sababu muziki ya dansi bila hiki chombo unakuwa sio muziki wa dansi.
Unaweza kuamua toka sasa, niambie wazi wazi mpenzi wangu, kama unaweza kuamua toka sasa, niambie wazi wazi mpenzi wangu, usiwe na shaka kuwa nitachukia, hata mimi naelewa nikichukia, usiwe na shaka kuwa nitachukia, hata mimi naelewa.
Mimba